Shabiki wawili huko mkoani Tanga, shabiki wa Simba Sports Club pamoja na shabiki wa Young Africans, ambako kabla ya mechi kuanza jana waliweza kukubaliana mpaka kupelekana kwa mwenyekiti kuweza kukubaliana kwamba ikitokea Young Africans imemfunga Simba, basi shabiki wa Simba ana uwezo wa kununua magoli yatakayoweza kufungwa na kila goli moja atanunua kwa shilingi milioni 1. Lakini pia ikitokea Simba wameweza kumfunga Young Africans, basi shabiki wa Simba anaweza kununua magoli hayo kwa shilingi milioni 1. Na hivyo hivyo kwa Young Africans pia shabiki wa Young Africans anaweza kununua kila goli moja kwa shilingi milioni 1. Na hivyo wakapelekana mpaka kwa mwenyekiti na kuweza kudondosha saini ya makubaliano ya kwa namna hiyo. Lakini inavyosemekana kwamba kulikuwa na mashahidi husika wa swala hilo ambalo liliweza kufanyika, na moja kwa moja watu wakaelekea katika viunga vya uwanja wa kuweza kutizama mpira ambao uliweza kuchuana ndani ya dakika 45, likaonekana goli moja ambalo ameweza kulifunga Pape Ousmane Sakho, pasi iliyotoka kwa Clatous Chota Chama. Pape Ousmane Sakho kwa kasi yake na mbio akaweza kuliweka. Lakini kipindi cha pili mpira uliweza kubadilika mara tu baada ya kuweza kuonekana baadhi ya wachezaji mahiri kuweza kuongezeka, mfano Bernard Morrison kuweza kuingia na wachezaji wengine wakubwa, hivyo ikaonekana mpira kuweza kubadilika, na Aziz Ki alionyesha ubunifu mkubwa na uwezo mkubwa na Fiston Kalala Mayele na kuitafutia Yanga bao la kwanza la ushindi, bao ambalo liweza kufungwa kwa umahiri mkubwa na uhodari wake na namna ambavyo amekuwa ni mshambuliaji mzuri hapa nchini Tanzania na mshambuliaji ambaye analiona goli, ameonekana kuwa kufunga goli la kistaa sana pale. Lakini kwa dakika kadhaa ambazo ziliendelea, kwa dakika kama 70 na kitu, alionekana pia Fiston Kalala Mayele kuzitafuta tena nyavu kwa mara ya pili tena na kuweza kufunga goli la kihodari sana ambalo ameweza kulifunga. Na ukiangalia namna ambavyo ameweza kuwachezesha mabeki wa Simba Sport pale katikati na kuweza kulitafuta goli lilipo ambako Beno Kakolanya hakuonekana kabisa kulala katika eneo hilo na goli kuweza kuingia. Na hii imepelekea pia moja kwa moja shabiki ambaye amekubaliana kuweka mkataba na mwezie moja kwa moja kuelekea katika viunga vya mwenyekiti na kuweza kulipana, na ameweza kununua magoli hayo mawili ya Fiston Kalala Mayele kwa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Na yule shabiki wa Yanga baada ya kuzipokea milioni 2 zile ameweza kutumia kama 700,000 kwa ajili ya kuweza kuwanunulia mashabiki wote waliokuwa katika viungo hivyo vya kuweza kutizama mpira vinywaji mbalimbali, lakini pia na vyakula. Na milioni 300,000 ziliweza kutumika kama vile fidia ya kuweza kumlipa mwenyekiti, lakini pia na mashabiki. 700,000 ndio ikatumika kama kuweza kununua vinywaji na pia kuweza kununua vyakula mbalimbali. Na hii imetokana kwamba baada ya shabiki wa Simba Sports Club kuweza kukiamini kikosi chake kwa namna ambavyo kilivyo, mara tu baada ya kuweza kukutana na St George ameweza kukiamini, lakini shabiki wa Yanga naye pia aliweza kukiamini kikosi chake kwa ujumla, na hii ikapelekea mpaka kila mtu kuweza kuweka kile ambacho anakizaminia kwa kutokana na kikosi chake kuwa bora. Na mwisho wa mechi imeonekana Young Africans kuwa bora zaidi ya vile ambavyo tumeweza kuamini, ama imetokea kuwa bora zaidi ya vile ambavyo shabiki wa Simba ameweza kuamini. Na lakini ukiachana na tukio hilo kubwa ambalo limeweza kutufikia, tukio jingine kubwa la kusikitisha ambazo limeweza kutokea mkoani, limeweza kutokea katika mkoa wa Mbeya. Inasemekana kwamba mashabiki wawili ambao wameweza kukubaliana pia kwamba ikitokea Young Africans imemfunga Simba, basi shabiki wa Simba atakubali kabisa kumwachia mke wake aende kwa shabiki wa Young Africans kuwa kama mke halali na ndoa ikafungwa pia. Lakini pia hivyo hivyo pia kwa shabiki wa Young Africans akadai kwamba ikitokea Simba wakamfunga Young Africans, basi atatoa mke wake kwenda katika sehemu ya pili. Na mwisho wa mechi kuisha, ameonekana shabiki wa Simba kutokukubaliana kabisa na swala hilo ambalo limeweza kutokea, ambalo limeweza kuzua mzozo mkubwa, na mpaka sasa hivi lipo katika sehemu ya vyombo vya sheria wanalisimamia. Lakini kizuri ambacho kimefanyika na ambacho kidogo kinaweza kisimbane shabiki huyo wa Simba, inadaiwa kwamba hawakuweza kuweka makubaliano ya maandishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu hao wawili wako katika vituo vya polisi wanaangalia namna ya kuweza kulimaliza tatizo hilo. Kikubwa tu ni kukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini usisahau kuweza kucomment hapo chini na kulike kwa ujumla. Na hii ni Ramso TV Sport News.